27 mstari wa 5.
Na huko umjengee madhabahu Bwana
Na huko mjengee Bwana madhabahu Mungu wako, madhabahu ya mawe.
Mungu wako, madhabahu ya mawe, usitumie chombo cha chuma juu yake.
Usitumie chombo chochote cha chuma kwenye hiyo madhabahu.
Jenga hiyo madhabahu ya Bwana
Jenga hiyo madhabahu ya Bwana Mungu wako.
Mungu wako.
Inatosha. Anaposema usitumie chochote cha chuma, bali tumia mawe uyapange, ndivyo ilikuwa utaratibu wa kujenga ile madhabahu ya Bwana kwa ajili ya kujiunganisha katika ulimwengu wa roho na Mungu aliyeumba mbingu na nini na nchi. Kwa vile vile Mungu akatembea, akaja wakati wa Daudi. Mungu akamsaidia Daudi kwa kishindo, akamwambia, lakini mwanao Sulemani atanijengea mimi hekalu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Akatengeneza kweli hekalu, lakini lile hekalu alilolijenga akatengeneza na sehemu ya madhabahu. Utaratibu uko pale pale. Na ile madhabahu Biblia inasema ya kwamba ya Kiyahudi katika ile sinagogi katikati ilikuwa ina pazia refu. Ndani ya lile pazia kulikuwa kuna sanduku linaitwa sanduku la agano, ambalo unalisoma wakati ambapo Mungu alimwagiza Musa alitengeneze sanduku ili kuimarisha imani za Wayahudi. Pindi watakapoliona sanduku la agano, wanajua kabisa Mungu yuko hapa. Na kweli Mungu alikuwa mkali sana katika ile sanduku la agano. Yaani ilikuwa ukicheza nalo tu unakwenda na maji. Ndio maana unaona Wafilisti walipoliteka sanduku la agano wakalipeleka kwenye madhabahu yao ya Mungu wao ambaye anaitwa Dagoni, wakaliingiza ile sanduku la agano. Asubuhi wanakuta Mungu wao amedondoka. Wakamsimamisha tena juu, wakalala usiku. Asubuhi wakakuta ile sanamu imedondoka na imekatika mikono pamoja na kichwa. Baadaye wakaanza kupigwa na tauni, wakaanza kupigwa na majipu, wakasema sasa shida ni hili sanduku la agano. Wakalihamisha, wakalitoa Morogoro, wakalipeleka si Dar es Salaam kwa Wafilisti. Wale wakapiga kelele, wakasema wametuletea shida kwa sababu wamemleta Mungu wa taifa lingine, na huyo Mungu ni mkali. Na wenyewe wakapigwa na tauni mpaka watoto, pigwa na majipu mpaka watoto. Wakasema sasa inabidi tuende kwa wale tuliowapiga ambao ni wana wa Israeli, tuwaulize tunalirudishaje? Baadaye wakapewa taratibu namna ya kurudisha.